Moja baada ya lingine, mabasi kutoka maeneo mbalimbali nchini yakawasili hapa jijini Nairobi kwenye bustani ya Uhuru kuwafikisha wanafunzi kufuatia kufungwa kwa shule kwa ajili ya kuzuia athari ya homa ya korona. Wanapofika, kila mwanafunzi sharti anawe kwa sabuni maalum ya kuua viini pindi tu anaposhuka kutoka kwa basi. Maafisa wa polisi nao walikuwa hapa si tu kuhakikisha usalama, bali pia kuwasaidia walimu waliofika na wanafunzi kuhakikisha usafi wa mikono.
The school communicated to us on Monday that they will be transporting the kids today morning, so we came to pick her.
Hii ni kufuatia amri ya Wizara ya Elimu kwamba mabasi ya shule kuwapeleka wanafunzi hadi nyumbani kwao au pia kwenye kituo kimoja ambapo wazazi wataweza kuwapokea watoto wao.
We decided to ferry our girls to Nairobi because this is the safest place their parents can get their pupils and students from. And we have called our parents from different parts of the country, others from Mombasa, who are taking their girls through or via SGR, others are going via mass.
Magari kutoka Kakamega, Meru, Laikipia, Nyahururu, Naivasha na kwingineko yalifika eneo hili, kila mzazi akisubiri kwa hamu kukutana na watoto wao na kuwarejesha nyumbani. Kwa wanafunzi, hii si likizo ila kipindi cha mafunzo nyumbani.
It's affecting mostly the candidate class because you get to find that it's in the middle of our exam preparations. So it's disadvantaging us, though we have to continue doing classes. For example, through our school, we are doing online classes whereby the teachers will be sending assignments so that we'll finish studying perhaps and go back to school.
Hata hivyo, kwa wale wanafunzi ambao hawakuweza kupata basi ya shule kwenda nyumbani au kufika maeneo karibu na nyumbani kwao, kama hawa mjini Kakamega, iliwabidi kutangamana na wananchi na kung'ang'ania mabasi ya umma kuelekea nyumbani. Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, kaunti ya Kakamega, nacho kikitoa amri wanafunzi wake waondoke mara moja. Serikali imewashauri wazazi kutumia njia mbadala za kimasomo kuwasaidia watoto wao wanapokuwa nyumbani. Dennis Matara, K24, saa 1.